Huyu ni Shodadi Katuya, kijana wa umri wa miaka 32, mzaliwa wa Mtama na mkazi wa Mtama. Yeye ni fundi ujenzi aliyehitimu chuo cha ufundi Ndanda, kisha akaanza mishemishe za kusaka tonge mtaani. Habari za halmashauri kutaka kujenga kituo cha afya zilipomfikia, ujasiri wa kuitaka kazi hiyo ya kuwa mjenzi ndio mwanzo wa hatua aliyofikia sasa kimaisha.
Kwangu mimi nilipeleka barua, na kwa sababu tulikuwa wengi ilinipa shida, nitashinda kweli? Lakini nilikuwa na amani kwamba yoyote atakayeshinda, mradi ukifanyika nyumbani, nitakuja kushiriki.
Kama wasemavyo Waswahili kuwa penye nia pana njia, basi na njia ikaonekana kweupe kabisa.
Na namna ya kipekee nimefurahishwa nao kwa sababu mradi huu umetunufaisha sana. Mathalani kama mimi mwenyewe binafsi na vijana wangu, umefungua ajira nyingi kwa vijana. Hapa lipo kuna mama mtilie wengi walipata ajira hapa, lakini kuna vijana wengi wameacha kuzurura mtaani, wako hapa wametengeneza ajira zao kama ulivyoona huko nje. Na licha ya hivyo tu imewakwamua watu katika mambo mengi. Kipindi hichi cha kilimo watu wameacha kutumia jembe la mkono, mtu amechukua hela yake ya kibarua hapa ameenda kuweka kule kwa matrekta, amelima eka 3, eka 4, eka 5 na anaendelea na kazi hapa. Lakini wameweza kujikimu. Kipindi hichi shule imefunguliwa Januari, watoto wamepata uniform kwa wakati, wameenda shule na mambo mengi watu wameweza kumiliki. Mathalan mimi mwenyewe sasa hivi namiliki bodaboda yangu binafsi kupitia tu miradi hii hapa. Na tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu sekta aliyoishika hii ni sekta ya afya ambayo inamgusa kila mmoja wetu, kiasi kwamba kutuletea Mtama tunahisi kama ametupendelea, kwa sababu mkoa mzima kuna vituo 6, kuna vijiji vingapi? Lakini kwa nini tumepata sisi tu? Tuna kila sababu ya kumshukuru na tunamshukuru sana. Tunamwomba na mengine akija atutazame. Wananchi wa Mtama wamehamasika kwa kiasi kikubwa, wanakuja wanajitolea. Hata sasa hivi wakiambiwa kuna kitu kipya kinakuja, watakuja. Kwa hiyo bana, kwa historia fupi ya mradi huu tunaushukuru sana kwa ujaji wake. Hapa sisi tulikuwa na zahanati, lakini sasa tuna kituo cha afya.
Mama yuko kazini.